101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. I say leo niko mitamboni hapa na Bin Justin KS all the way kutokea huko Georgia, Atlanta, CEO wa Gapa Production. Tunakwenda kudiscuss mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama mnavyojua Bin Justin KS yupo upande wa Afro East Flavor. So kama mnavyoona kwenye mitandao yake ya kijamii anaposti ya mambo ya Afro East Flavor kumrazi. So tutakwenda kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na hilo jambo. I say ni aje mkuu?
Ah, salama ndugu yangu, mambo vipi bro?
I say mambo ni balida kabisa. Mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine ya kufreshi kibaridi hivyo tena baridi sana.
Au say kama ilivyokuwa ngumu sana kukupata, I say mambo mengi sana. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan sana ni kuhusiana na mambo ya jina. Ili jina mmeanza kulitangaza mapema sana, mkasema kwamba hivi karibuni tunakuja na jina letu ambalo litawakilisha industry yetu. Kwanza tuanze na hapo. Hivi hilo swala wewe kulisikia watu kuanza kujiunganisha kwamba tuweke jina letu, wewe kwanza hilo swala ulipokeaje?
Yaani naweza kasema kwamba hilo swala nilipokea kwa ukubwa
Ndio.
na nikaona kwamba sasa watu wetu ambao wanaishi hapa diaspora ndo wameanza kufumbua macho na kujua umuhimu wa mziki wetu.
Ndio. Naam.
Miaka yote hii ambayo tumekuja US, nafikiri walio wengi tumeweza kuingia US I think mwaka 2015 hivi kama sijadanganyika, walio wengi wameanza kuja kwa ile spidi kabisa mwaka 15, 16 na kuendelea.
Ndio.
Ila tulikuwa tunafanya mziki, lakini mziki wetu ulikuwa bado hauja, yani ulikuwa bado hujakuwa na jina in short. Na kuna baadhi ambao walikuwa wanasema wao ni wa Kongo, wengine wanasema mimi ni Mtanzania, wengine wanasema sijui naimba hivi, lakini hii hatua ya kupanga plan ya kutengeneza jina, mimi mwenyewe nilisikia tu nikasema na mimi pia watu nitaungana nao na nitawasupport kwa namna moja au nyingine. Kwa nilipenda sana ile issue ya wao kuja na idea ya kutafuta jina hiyo.
Ndio. Kwa sababu wasanii wetu ambao wanaishi hapa USA wanasema kwamba mziki wetu tunaimba kibongo flavor, tunaimba kibongo flavor. Kwa nini tujiite East Africans na wakati sisi tunaimba bongo flavor? Hebu kwa hapo hivi ilinakaaje? Hebu tufafanue kidogo.
No, kifupi naweza kusema kwamba sisi nafikiri walio wengi sana tumetokea Tanzania.
Ndio.
Unasikia wa Kongo wengi sana ambao wako hapa US, Canada, wapi, wengi sana to be honest, wachache sana ambao wametokea Kongo, wachache sana au Kenya.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kuwa wapo lakini sio wengi kivile, lakini walio wengi sana tunafuata utamaduni sana wa pale Tanzania, na utakuta watu wengi wanajiita mie ndo Rayvanny, wengine wanajiita yeye mimi Nice. Kwa sababu gani? Tuliishi pale sana na sio dhambi.
Ndio.
Ina maana mara nyingi sana tunaimba ile, tulikuwa tunaimba style ile ya Bongo Flava kwa sababu ndio pale tulikuwa tunakaa. Wengi sana hawajui Kongo, wanajua tu Kongo, wazazi wao walitoka Kongo, lakini hawapajui kweli, hawapajui Kongo.
Ndio.
Ila akasema kwamba sisi sio kwamba eti labda tuliimba Bongo Flava kivile, kwa sababu hatujui ile yani hatujui ile yenyewe ya nani wasemaga nini, ile ladha yenyewe ya kibongo flava hatuifahamu sisi, ila lakini tulikuwa tunadandia dandia tu, tulikuwa tunadandia dandia tu kuimba, ila for nimependa sana kwa sababu sisi ndio kwanza tumeanzisha kitu chetu kwanza, japokuwa labda kitakuwa kigeni.
Ndio.
Unajua kitu si bro, kikiwa ni kigeni, wachache sana ambao wanakuwa na wanakipongeza kile kitu, kwa sababu hata Bongo Flava walipoanzisha wale nani ile jina Bongo Flava, kuna wengi sana walipinzana, wakasema hapana, sio jina nzuri, mwingine akaleta majina yake, mwingine, lakini mwisho wa siku kitu cha walio wengi ambacho huwaga kinaendaga siku zote.
Ndio. Ndio.
Lakini nina imani utaratibu ndio kwanza umeanza, jina kwanza imepatikana Afro East Flavor. Pia hata hiyo ladha ambao wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii Nina imani tu hivi karibuni, kama itachukua sijui miezi mingapi au miaka ngapi, mwisho wa siku tu kile kilaza chetu na sisi wa Afro East Flavor kuwepo. Kwa sababu nikupatie mfano, ukisikia biti ya Amapiano unasema hii biti hapa ya wa South Africa hii.
Yes.
Ukisikia biti ya kisingeli kisingeli hivi au kitarabu kitarabu unasema hii biti za bongo hizi.
Taarabu nini? Ndio.
Ukisikia biti hizi kama za nani hizi za kurapurapu sana utasikia hizi hapa biti za Kimarekani. Unaona, sababu mfano hauwezi ukamtumia Rick Ross biti anaanzaje ya Diamond eti akuimbie nayo, aweza akaweza, kwa sababu sio ladha yake. Kwa kila watu wana ladha yao.
Ndio.
Ukitafuta biti za Wakongo wengi sana, wakina Innoss'B, wakina Fally Ipupa ni tofauti sana na biti za Bongo. Inajapokuwa nani melody unabadilisha, lakini biti tu ukisikia sema hii hapa wa Nigeria hii, hii hapa wa Bongo, hii hapa wa Kongo.
Naam.
Kwa nafikiri ladha yetu pia ndio kwanza tumeanzisha mambo yetu na ladha yetu pia inatafutwa, na hii processes tunayo kuitengeneza, tuitengeneze kitu chetu na sisi tuwe na ladha yetu, na sisi kama makelele tena ataendelea baada ya kusikia ladha zetu, japokuwa labda wengine watapinzana, kwa sababu siku zote wapinzani hawakosagi.
Ndio.
Wapinzani hawakosagi bro, hawakosagi siku zote. Ndio maana Yesu alikuja hapa, lakini wengi sana walikataa kwamba yeye anadanganya, anasema huu ni uongo bwana, huu ni uongo.
I say, ndio, kuna maoni mengine ambayo nimeyasoma kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba hata Bongo Flava yenyewe, Bongo Flava ipo ndani ya East Africa.
Ndio hivyo bro.
Kwa sio vibaya sana watu kujiita East Africa kwa sababu ni Bongo Flava pia ipo kwenye East Africa. Na baadhi ya watu wengine wakasema kwamba Kongo kama Kongo, kwa sababu kuna Wakongo hapa wengi tu, wanasema kwamba kwa wale ambao wanapinga wanasema kwamba Kongo, mbona Kongo mnaiongea na wakati ipo Central Africa?
Ndio.
Je, wewe unaweza kuambia nini kuhusiana na hilo jambo?
Hapana, Kongo ipo Central Africa kwa upande wa, yani tuseme kwa 100%. Kongo ipo Central Africa kama, yani kama percent 30, yani kama percent 30 hivi, lakini percent 70 zimeshaingia East Africa.
Kijiografia au? Ndio. Ndio.
Unajua tatizo ni kwamba serikali imesha approve kwamba Kongo ingie East Africa. Unajua Kongo ni kubwa bro.
Yes.
Kongo ni kuna Kongo DRC, Kongo Brazzaville. Unajua Kongo ni kubwa sana. Kwanza na kwenye nchi za Afrika ambazo ni kubwa, Kongo kani kama haiwezi kuwa kama tano hivi, inaweza kuwa kama sita hivi kwa ukubwa.
Ndio.
Kongo ni kubwa. Kwa hiyo 100%, yani 70% Kongo imeingia kwenye, ishaingia East Africa, lakini ile asini ile ambayo imebaki bado ndo Central.
Ndio. Ndio.
Ingia sehemu yani sehemu zote zile za mitandao ya kijamii, iko kigugu wanakuambia Congo is East Africa right now.
Yes.
Ila kuna kitu kidogo tu ambacho kimebakia, wa confirm sa direct ndo imekuwa official, lakini walio wengi sana mpaka sasa hivi wanatumia Congo kama East Africa. Wewe ukiangalia hata mambo ya kina Fally Ipupa yote kwenye mitandao ya kijamii itakuwa East bro, sio tena Central. Okay, Innoss'B ishakuwa East.
Ndio. Ndio.
Kwa mambo mengi sana ya DRC Congo kule imeshakuwa East.
Ndio.
Kidogo tu ambacho kinabaki hiyo 30 tu itoke na iwe official worldwide na kila mtu akamfahamu.
Kabisa. Akafahamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio.
Kwa nafikiri ni serikali tu wa malizane wao kwa wao basi. Nafikiri maswali tu ya payment tu walipane huko na kila kitu kiwe fresh.
Kwa sasa hivi Kongo ina asilimia nyingi za East Africa kwa sababu ukigugo inaandika kwamba Kongo ni East Africa kwa sasa hivi.
Hiyo. Yes. Yes. East, yes.
Kwa yani kwa mia mia kabisa ni East Africa. So hili swala nye kama nye ambao mmekubaliana nalo, mnaliendesha vipi?
Ndio.
Kwa sababu hapa kumekuja tena karatasi, I mean, kuna maandishi mengine ambayo yamekuja tumeyachapisha hata Kaka Jambazi TV, Gapawa, Didas TV, Moses Public TV, wamechapisha kwamba mnataka kuandaa festival ambayo itakutanisha wasanii wengi sana, wasanii mbalimbali.
Ndio. Ndio.
So kuhusiana na hilo kwamba kuna ukweli kiasi gani?
Unajua hii jamii yetu ya sisi Wakongomani na sio Wakongomani wote, hususan na sisi Wabembe, hatuamini katika sisi.
Ndio.
Yaani tunaamini kwamba Bin Justin, ni Yoshua, kaka Jambazi, anajidanganya.
Ndio.
Sasa hawajui kama Wao ndo sisi, ndo wao.
Ndio. Naam.
Hata hawa Nigeria ambao wanaona ni wakubwa sana kimataifa, nao siku hizi wanajikongoja, wanakuwa wakubwa. Kwa sababu gani? Walifanya wao kwanza, wakaungana ba SNS, sijui Eric Media, WhatsApp TV, Miradi A, sijui Clouds FM, sijui Global, sijui kama Global TV, wakaungana wakafanya kitu chao, mziki wao ukawa na impact ipo kwanza pale kwao, wakateka East Africa nzima. Kwa sababu ukisikia Africa nzima, mziki wa kwanza kuwa mkubwa East Africa nzima, mziki wa kwanza kuwa mkubwa ni mziki wa Tanzania.
Naam.
East Africa nzima bro.
Ndio.
Kwa Uganda wanafunikwa, Watanzania wanafunikwa, Kenya wanafunikwa na Watanzania, sijui nani wapi, Uganda wanafunikwa na Watanzania, sijui Somalia wanafunikwa na Watanzania, sijui wapi wanafunikwa Watanzania. Mziki wao ndio mkubwa sana, na unajua mziki unakuwa mkubwa kwa sababu wameungana.
Ndio.
Ijapokuwa labda wataungana unafiki kule, lakini wanaungana kwa pamoja. Kwa sisi tulifanya ile chapisho ni kwamba tunataka kwanza tujitengeneze sisi kama sisi kwanza, kitu chetu sisi, kwa sababu tusitegemee kila wakati kupata show ya Diamond.
Ndio.
Kama hajakuja Marekani, maana msanii wasanii ni maana Bin Justin ana perform, unasikia?
Ndio.
Harmonize asipokuja Marekani, Bin Justin ana perform wala Rich Classic ha perform, unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu sisi tulikikataa. Hata kwa tu pale tutavizia show za wakina watu ambao huko Afrika, yani kama wao hawajaja hapa hatuwezi tukaperform. Ina maana Bin Justin kama hajalikuwa kwenye sombe anaweza kaperform kabisa. Unasikia bro? Huu ni mfano ulio hai, mimi nasema ukweli bro.
Ndio. Naam.
Yeah. Bin Justin kama hajalikwa sijui ku birthday ya mtu aweza kaperform. Sasa why tukose kujitengeneza? Kwa nini tukose kuwa na kitu chetu? Ndio maana tumeanzisha jina, then ladha yetu tupatia, baada ya ladha tutafanya festival sisi kama sisi, kwa sababu hatushindwi.
Naam. Naam.
We Bin Justin anashoot video labda mfano, sio mfano, Bin Justin anashoot video ya 1000. Kuna wasanii wengine anashoot video ya 800. Yeye mwenyewe hivyo hana management mfano.
Yes.
Yeye mwenyewe alipe ma video vixen, code location, sijui alipe ma dancers, alipe director, utakuta labda amekuja kuharibu 2000. Video moja hiyo.
Naam.
Video yako haija kubwa kihivyo, labda umekuja 10K. Umeharibu 2000, umepata 10K. Nani ambaye amepata hasara?
Wewe.
Wewe msanii umepata hasara bro. Sasa kwa nini hiyo nguvu yako yote ambao uliharibu haribu hivyo, labda Kaka Jambazi kukusupport au Gapo TV kukusupport au Didas au Moze ikusupport, wewe hausi kama Kaka Jambazi ana watu zaidi hata ya 100 ambao wanamkubali fuck, yani ile 100%.
Yes.
Wapo bro. Kwa nini tuwalipe wa Tanzania watu promote? Kwa sababu gani? Kwa sababu wana watu wengi tunaamini ni labda nilisema kiniposti au SNS kiniposti, watu wengi wale wa SNS watakuja kuniangalia, watakuja kusubscribe. Hapana. Kwa sababu unajua hili swala la kupata mashabiki ni mambo, yani ni mambo ya sijui kama nitasema nini, mimi sidhani kama tuna muda mwingi sana wa kuexplain mambo mambo kama hayo. Ila tuzungumzie mambo tu haya ya nani, kwa sababu niuliza tusiingie huko sana kiivo.
Ndio.
Kwamba tumeandaa kitu chetu na tunaandaa festival ambayo inakuja siku hizi, na tunawalika wasanii wote, yoyote yule ambaye atakayeungana na sisi. Kwa sababu unajua mimi najua kuna wasanii mmoja ambao walipinzana mpaka sasa hivi tena wameweza kuomba maradhi kwenye mitandao ya kijamii sijui nini, walikurupuka. Najua hili ni swala la muda. Kuna watu wanaandika sana sijui wamepinzana nini, sawa, lakini mimi bro nakupatia wiki 2 au mwezi au wasanii kusha na kuomba radhi kwenye mitandao ya kijamii. Naona tena Gapa TV wanapost post hapo, fulani ameomba radhi, ameenda hivi na hivi, na Kajambazi nao pia wanapost huko, naona. Na ndo na atakavyokuja. Sio kila mtu ambaye anakubali kwa pale direct.
Ndio.
Unaona bana, vitu kama hivyo.
So mimi ndio
Kwa hiyo na kwamba support vya kwetu, jina kwanza ndio limepatikana, ladha tutaitafuta pia tutaipata, pia festival zetu tutazifanya sisi. Yani huwa tusitegemee tu Dafesta, Cleveland, hapana, sisi pia tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tusupport kitu chetu na mziki wetu pia tuzingatie, ili labda siku moja kama sio sisi, vizazi vitakavyokuja vije kubeba mziki wetu nao waufikishe sehemu ambayo tunahitaji sisi.
Naam.
Iko hivyo.
So kwamba swali la mwisho na swali la mwisho ambalo nitaka nikuulizie kuhusiana na hivi, mnatumaini kwamba mkifanya show Au festival mtawavuta watu, mtaaminisha jamii yetu kwamba na sisi tunaweza, au vipi? Au ndo bado tu mnafanya show kwa sababu muonekana kwamba mnafanya show?
Unajua siku zote mwanzo pagumu. Ya kwanza walio bila poa hawataweza.
Yes. Naam.
Wanavizia nini ambacho kitaendelea. Tukiona labda tumeboronga, sema ushauri unaanza kufika kwenye mitandao, hapo mlikosea, mkifanya hivi. Unaona?
Yes.
Mngefanya oh, kumbe tungefanya hivi. Tunajikosoa. Next time tunafanya tena nyingine. Anasema hapo hapo, yani hapo mngeweka hapa, yani mngefanya unyama sana. Na hapo hapo tunazidi kupata watu wengi. Na wale watu wapinzani wote wataungana na sisi. Mimi najua.
So yeah.
Wapi wengi bado ndo kwanza wameanza kuonekana. Na tunahitaji wawe wengi kwa sababu kitu chetu kiwe kwa ukubwa zaidi. Na imani watu wote ambao wanapinzana watakuja kutushukuru baadaye. Kama si mimi watamshukuru mtu mwingine, kama si mtu mwingine watamshukuru yule ambaye labda hajaongea chochote kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ila ni imani kitu chetu kitakuwa kikubwa na tukisupport.
Ndio.
Tukisupport. Ndio kitu ambacho labda naweza kusema kwa upande huu.
Ndio. I say kwanza shukrani sana Bin Justin KS kwa kutuelewesha kidogo kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri tutaendelea kuwatafuta wasanii mbalimbali ambao wamekubaliana na hili jina ili waendelee kuwaelewesha zaidi kuhusiana na hili swala. So kwanza shukrani sana Bin Justin, huyu ni CEO wa Gapa Production na vile vile CEO wa Gapa TV. So mimi ni The Golden Voice, ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, follow page yetu Instagram, na mwandishi ambaye anaandika kwenye page ya Instagram anaitwa Thomas. Naam.
Samahani kidogo kwa sababu nimekukata, ushaanza kufunga kipindi.
Yes.
Samahani kwa hilo. Labda lazima jamaa ameongea ongea mbona hajaongea kwenye
Haina noma.
Yeah. Nataka tu niseme tu in short dakika kama dakika moja tu.
Naam.
Mimi niombe ndugu zangu wasanii pamoja na wadau na mashabiki zetu.
Ndio.
Wasichukulie kitu, wasikichukulie poa. Labda kwa sasa hivi watakichukulia kwa udogo sana for now. Lakini ambacho kinakuja hicho hapa ni kitu chetu. Kwanza ni jamii yetu. Sone zamani mimi ukiangalia wasanii wengi sana walikuwa andika kwenye bao zao wao ni wabongo, Bongo Flavor.
Yes.
Singing music sijui wapi Bongo Flavor.
Bongo Flavor.
Lakini nao wamechange bio zao wanaandika kwenye na, yani kama mimi hapa nishabadilisha sehemu zote zile kwenye all digital platform zote, na wasanii baadhi wengine wengine na wanaona kwenye YouTube channel zao na Instagram wanaandika for now wao wanaimba Afro East Flavor.
Sawa.
Sisi tumetokea East Africa. Ile Afro imeubeba Africa. Ile East, sisi tumetokea East Africa bro. Congo ni East Africa for now. Tanzania ni East Africa. Walio wengi sana wamezaliwa Tanzania, walio wengi sana wamezaliwa Congo. Congo ni imeshaingia kwenye East, na hii pia na Tanzania pia ni East. Kwa hiyo kote tumegusa. Unasikia? Na flavor ni kama hii ladha yetu mpya ambayo tumeanzia sisi kama sisi, ni kama ladha tu ya kitu fulani.
Naam. Yes.
Kwa hiyo watu wasupport kitu chetu, wasupport hizi festival ambazo tumezianzisha sisi, wasupport jina ambalo limeanzishwa, na ladha pia za mabiti zinakuja hivi karibuni tunaandaa. Unajua kila kitu ni kwenda kwa utaratibu.
Yes.
Na wasanii waache kutukana vitu ambavyo havipo. Utakuta wewe labda upo kwenye group lakini unaanza kutukana mambo ya kisengi. Sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo tusupport vitu vyetu na ujinga huo. Tusupport, na walio wengi sana watakuja, na na imani kitu kitakuwa kikubwa sana bro. Huu hapo ndio ufupi, sina mengi ya kuongea, ila hapo ndo machache ambayo nilikuwa nayo. Nafikiri mengi zaidi tutatafutana Kajambazi, tufanye hata za live, tueleweshane kwa wale ambao kidogo hawajaelewa kitu ambacho tunachokifanya. Hatufanyi kitu kwa faida ya Bin Justin. Hatufanyi kitu kwa faida ya Kaka Jambazi. Tunafanya kitu kwa jamii yetu sisi Wakongomani kutokea East.
Naam.
Iko hivyo in general bro.
Yes.
Niseme tu hivyo ndugu.
Yes, mimi ni The Golden Voice. Tunashukuru sana Bin Justin KS. Na mwandishi ni Thomas Mjeda. Sina la ziada. Chao chao.